Michongo TV.
Asante mkuu wa mkoa, kwa jina naitwa Matilda Mnenei. Mimi nina kero mbili. Kero ya kwanza ni kiwanja na hati ni hii hapa.
Ndio.
Toka nimelipia milioni 1 2011 sina kiwanja, nina hati. Ukienda ulikoonyeshwa wenye viwanja vyao wanasema hawajalipwa fidia. Ukienda ofisi ya ardhi wanasema mlipewa na Kondoa DC mkadai Kondoa DC. Yaani hiyo ni shida. Na mimi naendea kwenye ustaafu sasa. Sina nyumba, sina nini, nina kiwanja. Je, milioni yangu moja toka 2011 ningewekeza kwingine ningekuwa na shilingi ngapi? Hiyo ni kero yangu.
Kwa hiyo wewe uliuziwa kiwanja,
Halmashauri wamenipa kiwanja na hati hii hapa.
ulipokuwa unapewa ulienda kukiona huko.
Nilienda kukiona, lakini baada ya kurudi kupeleka gari la mchanga nilifukuzwa na mapanga. Nilivyorudi halmashauri wanasema hawajalipa fidia, hela zetu wamepeleka wapi? Tunaambiwa tukadai DC ya Kondoa vijijini ndo wamekula hela. Mimi sijui wale, mimi nachotaka ni mahali pa kuishi na taratibu. Kama halmashauri imegawa basi na madeni si yanagawana, kwa nini iwe hivyo? Ni shida. Na mimi ndo mwezi huu ndo wangu wa likizo wa kustaafu, naenda kuingia wapi?
Pole sana mama, tutalishughulikia. Iko vizuri.
Alafu swala la pili, mimi ni mgonjwa, mkuu wa wilaya nalijua, amenisaidia sana huyu mama. Wakati wa mkurugenzi Kondo, nilienda ofisini kwake, ninatakiwa kwenda kliniki Muhimbili. Mama aliniandikia barua, lakini mpaka leo sikupewa malipo yangu ya kujikimu. Amekuja daktari mwingine, nimeenda kulalamika, daktari akaniambia andika 500,000. Kwanza alikuja mkurugenzi kwenye kikao, nikalieleza. Mkurugenzi akasema kwamba msaidieni huyu mama, ugonjwa sio kwa huyu mama tu. Kweli niliandika dokezo, likaenda kwa daktari akapitisha, likaenda kwa mkurugenzi akasema malipo yaandaliwe. Mpaka ninavyoongea hivi, nikienda kwa karani ambaye ndo anatakiwa tulipe, anasema mpaka daktari atamke ulipwe. Atatamka lini? Nikaenda ofisini kwake akanambia ni mpaka nitamke. Hebu atamke leo, ni lini atanilipa? Goita mnaijua, Goita ni shida. Nimefanya operation ya kwanza hii hapa sasa, na stafu ndo naweza kutibiwa. Niliandika hata barua kusita kutibiwa. Angekuwa mke wake, angekuwa mtoto wake, angefanyaje? Hizo ndo kero zangu.
Haya mama. Haya mama, nimekusikia. Pole sana. Leta hati nione. Leta mkono. Pole sana.
Nimetoa photocopy nikuleta hii hapa.
Sawa. Hii baki nayo tu. Sasa nitaka ni muombe mganga mkuu yupo wa wilaya.
Photocopy hapa.
Haya anayosema ni kweli. Tuache la ardhi. La ardhi yako mengi nitayashughulikia pamoja. Tunaona namna utaratibu mzuri wa kuyashughulikia kwa sababu yanahitaji hata kuyarejista vizuri. Hili analosema mama na matatizo yake na anakwenda kwenye likizo ya kustaafu, ameandikiwa hela zake hamjampatia, ikoje?
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Sitaki kusema kwamba anayosema ni uongo na kwamba mganga mkuu anatamka mpaka atamke ndo atalipwa. Inaonyesha kwamba fedha yake ya kujikimu hajalipwa. Sasa niombe nilifanyie kazi kwamba OC inayokuja basi tuweze kumtendea haki.
Mama sikiliza. Tunaomba tulie mama, ndio maana nimekuja hapa. Kwa hiyo mama, naomba tulie. Naomba tulie. Sasa ukifanya hivyo tutashindwa kukusaidia. Utulie, ndio maana tupo hapa. Kwa hiyo changamoto ni kwamba unatambua hayo maombi yake na mlikwisha idhinisha, ila huna fedha.
Ndio. Changamoto ni fedha.
Sasa kwa sababu changamoto ni fedha.
Ndio.
Sasa mngekuwa mmemweleza Kama mama tuna shida ya fedha.
Nina imani kubwa, ni imani yangu kubwa kwamba mama ameelezwa, lakini pengine hajaelewa. Naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili liache tena mikononi.
Usiseme hajaelewa, sio vizuri kutumia neno hilo.
Asante.
Sababu ni wajibu wako kumuelewesha mpaka aelewe, hata kwa kutumia watu wengine, sawa?
Sawa.
Ndio.
Basi niombe kwa ridhaa yako wakati huu nitoke na mama nikae pembeni aweze kunieleza kwa kina pia ni wapi tunakwama.
Ndio.
Halafu katika hadhara hii pia nitatoa majibu.
Mkurugenzi, naomba uje. Hebu tusaidiane, nadhani hili mnaweza mkakopeshana mkamsaidia mkalimaliza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimpe pole kwanza mama kwa sababu ni changamoto. Lakini mimi kama mkurugenzi ambaye ni accounting officer niahidi tu kabla ya kufika tarehe 30 mwezi huu nitamlipa, kwa sababu OC ya idara ya elimu imeingia, nitaikata mwenyewe kule, nitampa ofisini kwangu.
Asante sana. Pigeni makofi mkurugenzi. Kwa hiyo kalipa fedha zako na mkurugenzi, sawa? Haya, asante sana mama, pole sana. Lakini hiyo la ardhi hilo yako mengi amesema tutaweka utaratibu wa kuyashughulikia yote. Sawa jamani? Kwa sababu ni mengi sana. Ndio.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.